Ilivyokuwa, of course, mechi ilivyoanza kulikuwa washabiki hakuna, kwa sababu kwenye kikao cha kwenye technical meeting jana jioni, kamishna anaitwa Abubakari anatoka Kameruni alieleza kabisa kwamba FIFA imeelekeza hizi mechi zinachezwa bila washabiki, kwa hiyo hakutakuwa na washabiki isipokuwa kutakuwa kuna pasi maalum 100 kwa watu ambao wanalazimika kuwepo uwanjani kwa maana ya VIPs na watu ambao wana delegation na watu kwenye timu, sababu kumbuka kwenye timu ina watu wengi, sio wote wanaenda kukaa au wanaocheza. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, lakini baadaye naona kwa kuna pressure kubwa nje, washabiki walikuwa wengi. Of course hapa tulivyofika ilitangazwa kwamba mechi itakuwa ina nusu ya washabiki wameruhusiwa uwanja, lakini baadaye kamishna confirm jana kuna washabiki. Kwa hiyo inaonekana mechi imeanza, washabiki hakuna, ilikuwa kuna washabiki ambao wako nje ya uwanja. Hata sisi wakati tunaingia uwanjani tuliona kuna mashabiki wapo nje ya uwanja na tulitarajia wataingia, lakini inaonekana kadri dakika zilikuwa zinakwenda, pressure kubwa, na tukaambiwa kwamba uko nje wameingia uwanjani kwa nguvu. Sasa swala la ripoti ya kamishna, of course mechi kama unavyosema ilikuwa inaonekana, lakini vile ni jukumu la FIFA jinsi anavyodili na shirikisho la mpira wa miguu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa sisi tunaweza kuamini kwa utaratibu, mnaweza kutuma malalamiko FIFA ama ni match commissioner ndio atafanya maamuzi ya mwisho?
Ni masuala ni match commission. Kwanza match commission hawezi kuwa mkali sana viongozi wa shirikisho. Kwa mashabiki waliingia, tulivyomaliza kuna mashabiki waliingia kwenye pitch. Watatumia kanuni kufanya uamuzi, ni kanuni gani? Wamefikiri wao ndio wenye mashindano. Hata wao mimi kwa wameruhusiwa, maana yake ilikuwa ni lazima ku observe 19 protocol. Kwa hiyo kwa mashabiki walivyoingia, maana yake hata observation ya kitu kilikuwa hakipo tena.
Na Watanzania wangependa kufahamu hivi sasa, wana Afrika Mashariki, timu inarejea lini baada ya mchezo wa leo?
Ya kwa timu maana tulikuwa tuna watu waliotangulia kwa maana ambao tulikuwa wawili kufanya maandalizi. Sisi tuna ratiba ya Kenya Airways kesho, lakini timu itarejea leo hivi hapa nilivyo, inajiandaa kwenda airport kwa ajili ya kuondoka. Itarejea huko kwa manane, nafikiri itakuwa hapa kwenye saa 2:30 hivi Dar es Salaam, huko itakuwa kama saa 3:30. Inaondoka huku.